Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Kuelekea katika mchezo mkubwa wa kimataifa ambapo mchezo huu utaikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huu utachezeka kule katika nchi ya Botswana, na kwa upande mwingine utachezeka siku ya Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Kikosi cha Simba Sports Club tunaona kitakwenda kucheza majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Botswana, lakini kitanzania ni saa 10 jioni. Sasa kuelekea katika mchezo huu siku ya leo, kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kutangaza kikosi cha wachezaji ambacho kitasafiri kuelekea katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, wakijaribu kutafuta nafasi ya kuingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020, 2021, 2022. Bwana, kama unaamini Simba Sports Club watapata ushindi wakiwa ugenini, kwa sababu Simba sasa ni Simba bora, timu ambayo inaimbwa sana ukanda huu wa CECAFA. Kwa hiyo hebu gonga like hapo, kisha tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Hebu dondosha maoni katika session ya comment hapo. Basi fahamu hichi ndicho kikosi cha wachezaji 27 cha Simba Sports Club ambacho kitaondoka leo kutoka Tanzania kuelekea katika nchi ya Botswana kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo siku ya Jumapili. Fahamu Simba wanaondoka na magolikipa wanne. Hapa tukienda kumwongelea golikipa namba 1 Aishi Manula, golikipa namba 2 Belo Kakolanya, golikipa namba 3 Jeremia Kisubi na golikipa namba 4 Ali Salim. Lakini Simba Sports Club wanaondoka na mabeki 9. Hapa tukienda kuongelea mabeki hao 9, wanaondoka na beki anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe namba 1, beki namba 2 ni Patrick Israel Mwenda, beki namba 3 ni Mohamed Hussein, beki namba 4 ni Gadiel Michael, beki namba 5 ni Erasto Edward Nyoni, beki namba 6 ni Pascal Wawa, beki namba 7 ni Kennedy Juma, beki namba 8 ni Henock Inonga Baka Varane na beki namba 9 ni Josh Onyango. Lakini kwa upande mwingine Simba Sports Club wanaondoka na viungo 11, kwa maana kwamba viungo wao, kiungo namba 1 ni Tadeo Lwanga, kiungo namba 2 ni Jonas Gerard Mkude, kiungo namba 3 ni Sadio Kanouté, kiungo namba 4 ni Larry Bwalya, kiungo namba 5 ni Muzamiru Yasin, kiungo namba 6 ni Ibrahim Ajibu, kiungo namba 7 ni Hassan Dilunga, kiungo namba 8 ni Bernard Morrison, kiungo namba 9 ni Peter Banda, kiungo namba 10 ni Duncan Nyoni na kiungo namba 11 ni Abduli Swamadu. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kinaondoka na washambuliaji watatu. Hapa tukienda kuongelea washambuliaji namba 1 ni Meddie Kagere, mshambuliaji namba 2 ni John Bocco na mshambuliaji namba 3 ni Dennis Kibo. Hicho ndicho kikosi cha wachezaji 27 cha Simba Sports Club ambacho kinakwenda Botswana kwa ajili ya kwenda kutafuta nafasi ya kufuzu kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kuelekea katika mchezo huo Simba Sports Club watakosa huduma ya wachezaji hapo, kama tulivyokutajia ni wachezaji watatu ambao watakosekana katika kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni Chris Kope Mushimba Mugalu striker ambaye kwa sasa hayuko fiti, ana majeraha na anaendelea kuuguza majeraha yake taratibu, huenda akaja kuonekana katika gemu ya marudiano. Lakini Simba watakosa huduma ya Pape Ousmane Sakho, mchezaji winga machachari kutokea katika nchi ya Senegal, aliweza kuumia katika mchezo wa kwanza wa ligi mchezo wa pili wa mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara pale Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri baada ya kuchezewa rafu mbaya. Lakini kwa upande mwingine mchezaji atakayekosekana ni Yusuf Mhilu kutokana na sababu za kukosa jina lake kutokuwepo sehemu ya orodha ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho kitakwenda kushiriki mashindano haya. Hii ni kutokana na jina lake kuwa na utata katika swala la usajili, kwa hiyo Simba walishindwa kulipeleka jina lake CAF. Lakini kwa upande mwingine mchezaji namba 4 ambaye atakosekana ni Jimson Mwinuka, mchezaji machachari huyu aliyesajiliwa katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini wengine wapo fiti, wapo timamu kwa ajili ya kwenda kuipambania Simba Sports Club kunako gemu ya CAF Champions League dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jwaneng Galaxy. Hebu nionyesha maoni yako kutokana na kikosi hiko kinachoenda. Hebu nipangie first 11 ya Simba Sports Club ambao unatamani ianze katika mchezo wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.